Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu za Sharifu Teacher, na leo tunataka nizungumzie maajabu yanayopatikana katika mti wa mvumbasi. Mvumbasi ni mti ambao unaojulikana na wengi mnaofahamu mti wa mvumbasi au mrehani, au jina lingine wanauita kifumbua siri. Mti huu ni mjarabu sana na watu wanaotumia mti huu kwa sana na wameona faida zake, na watu wameelezea kiundani faida zake, lakini bado elimu ni bahari. Kwa upande wetu, darasa zetu za Sharifu Teacher nazo zimeamua kukusudia kuzungumzia mti wa mvumbasi kwa wale wenye matatizo mbalimbali, hususan kwenye masuala ya kutaka kujinusua wewe katika majambo yako, masuala ya kutaka kujitibia kwa maradhi uliyokuwa nayo, masuala ya aina mbalimbali. Muda ni mdogo, maelezo ni mengi, bora tuende katika mada husika. Kivumbasi ni mti mzuri. Kivumbasi ni mti ambao Mwenyezi Mungu ameutia mahajabu. Tukisema mahajabu tunamaanisha karama zilizowekwa katika mti wa mvumbasi. Tunavyozungumzia karama, tunazungumza kwamba au ni kuburi zilizowekwa katika mti wa mvumbasi, na ndiyo maana tunasema mti huu una maajabu mengi. Sasa nitazungumzia vipengele vinne. Vipengele vinne vya mti wa mvumbasi. Kipengele cha kwanza, wewe ikiwa mwanamke, akiwa mwanamume, yule ambaye amesibiwa sana, amefanyiwa uchawi sana sana, inasema sana, anataka kujitatua. Uchawi wa design gani? Maana uchawi ni mwingi. Mtu akafanyiwa uchawi, uchawi wa malengo na matarajio yake. Kuna uchawi wa maradhi, alafu kuna uchawi wa majini, alafu kuna uchawi wa ndoa, alafu kuna uchawi wa matarajio, alafu kuna uchawi wa harakati. Maana ziko nyingi. Sasa kama wewe umefanyiwa uchawi wa matarajio yako yamekuwa ni madhaifu. Matarajio ni zile tamaa zako. Mwanadamu lazima awe na tamaa. Mimi Sharifu na tamaa yangu mimi ninahitaji niwe mtu fulani, nifanye jambo fulani, nipate pesa, nifanye jambo fulani, au nifanye kazi nipate kitu fulani. Ndio zile tamaa au matarajio. Sasa ukiwa mtu huyu amefanyiwa uchawi wa kukatishwa zile tamaa zake, ni uchawi mbaya sana. Yaani maana yake kwamba huyu mtu chochote atakachoamua kukifanya ama kukipanga, basi kitu hiki kinaingia katika mtihani. Yaani kinaingia katika shida za mtihani. Bimaana kama ameahidiwa huyu mtu kupata kazi, zile kazi zenyewe zinakuwa ni mtihani kuzipata kwake. Kama aliahidiwa kama atapata pesa kwa sababu ya kulitatua jambo lake, pesa hizi zinakuwa ni shida kuzipata. Kama ameahidiwa kufungukiwa kwa harakati, kuna mtu anataka kumpa harakati afanye, lakini harakati zikawa ni shida kupatikana kwake yeye. Ameahidiwa huyu mtu anahitaji kuolewa, lakini inafikia hatua yeye kila siku ni mtu wa kuahidiwa, lakini lile jambo linakuwa halitimii. Ama mtu ameahidi kuoa, anahitaji kuoa, lakini jambo lake la kutaka kuoa kuingia katika zauji imekuwa ni shida, katika ndoa imekuwa ni shida. Ni anaahidi kuoa, lakini ndoa yenyewe itakuja kuvunjika, hatima yake ile kusudio aliyokusudia linakuwa ni dhaifu kutimia. Maana nazungumzia kuwa mtu aliyefungwa ahadi zake hazitimii. Sasa jinsi ya kujitibia na kuondosha tatizo hilo moja kwa moja, akatafute mti wa mvumbasi. Katafute mti wa nini? Wa mvumbasi au mrehani, ili kufungua tamaa zake au kufungua ahadi zake, matarajio yake. Kwa hiyo mvumbasi unasaidia Kumfungua mtu ambaye aliyefungwa matarajio yake. Mwenye kuchukua mti wa mvumbasi akaenda katika siku ya Jumatatu, saa 1 ya asubuhi. Siku ya Jumatatu saa 1 ya asubuhi akang'oa mti wa mvumbasi wote, mizizi pamoja na majani yake, kwa sababu ule ni mti mdogo. Akang'oa, zikapatikana nyingi zile dawa, kisha akarudi nazo nyumbani. Baada ya kurudi nazo nyumbani, akatengeneza nyungu. Huyu mtu akatengeneza nyungu ya mti ule wa kivumbasi, kisha akapata maji yake, akawa anakoga asubuhi na jioni muda wa siku 14. Nasema muda wa siku 14. Hakika mtu huyo aliyefanyiwa uchawi huo utabatilika na utaondoka, ahadi zake na matarajio yake yatakaa sawa sawa. Tayari sana. Sio jambo la kujaribu. Sio sema du, mimi nimezunguruka kwelikweli kutafuta mambo yangu yakae sawa, leo mvumbasi ndio unaweza ukafanya hivi. Ndugu yangu mvumbasi ni mtu mwenye maajabu makubwa sana sana tena sana. Kwa hiyo wewe ukiwa umesibiwa na tatizo hilo, katafute mtu wa mvumbasi ili utumie kujifungulia ahadi zako na matarajio yako. Hayo niliyozungumza yatafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama utafata masharti niliyokuagiza nayo, kwamba uende katika siku ya Jumatatu saa 1 ya asubuhi ukachukue mti mzima wa mvumbasi. Kabla hujaongoa useme shida zako. Baada ya hapo ung'oe mti ule, nenda nao nyumbani. Wewe shida yako tu upike nyungu, utumie muda wa siku 14. Hakika mtanipa majawabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama mipango yako itakuwa imefunguka kabisa, majambo yako yatakaa sawa kabisa. Na si vibaya ukatumia hata muda wa siku 21 ili kuzidi kufungua mambo yako yakae vizuri. Lakini hapa nimezungumzia matarajio, kwa sababu mti huu unatazama matarajio. Hii ni elimu nyingine kabisa. Mti huu unatazama matarajio ya harakati ya mtu yaliyofungwa. Uchawi huo upo, watu wanafungana katika harakati zake, ahadi zake hazitimii, mambo yake ndo kama hivyo nilivyozungumza. Nenda kachukue mti wa mvumbasi katika siku ya Jumatatu saa 1 ya asubuhi. Insha Allah biidhnillah, ukitumia muda wa siku 14 au 21 au 27, hakika utafunguka, mambo yako yatafunguka. Tupo katika sehemu ya kwanza wa mti wa mvumbasi. Kwa maana muda ni mchache, nitakuja kuelezea sehemu ya pili ya mti wa mvumbasi, wale ambao wanaharibu mimba zao na wale ambao wanapata mimba afu zinatoka, yani mtu kuharibu mimba zinatoka, zile mimba zinatoka, mtu akishika mimba zinaharibika. Ama wale ambao wenye maradhi ya mbavu kubanwa na uti wa mgongo, au wale ambao wenye maradhi ya tumbo. Kwa hiyo sehemu ya pili nitakuja kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kutumia mti huu wa mvumbasi, siku gani uende na ukachukue mti huo mvumbasi na nini ufanye ili mimba zako utakazozipata ziendelee kukaa na maradhi ya mbavu na nini yaweze kutoka, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia mti huu wa mvumbasi. Mvumbasi una sehemu nne, nitakuja kuzielezea. Kwa maana sehemu ya kwanza naomba mchukue hiyo inshallah, mkajitatulie majambo yenu, ahadi na tamaa zenu zipate kutimia biidhnillahi taala. Mtu huyu atakaa sawa kabisa. Sina mengi, endelea kushare, kusubscribe na kukomenti ili kuendelea kupata madarasa yetu kila kesho tunapoyatoa biidhnillahi taala. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.